Utakuja kuniumiza.
Haya yote ni hapa.
Kazi wewe, tuchague kazi. Mambo ya kazi sio mtapakazi.
Angalia upige vizuri basi.
Ah.
Kibarua kisije kikaota nyasi hapa tukose ya kununua nani manati hapa.
Wewe pambana na hali yako bwana.
Unafanya kama vile hujara.
Pambana na hali yako. Alafu mkiendelea kunizingua nitaviacha.
Sio utaviacha utakula wapi?
Ah.
Sisi tutakuonyesha kazi afu unakuja unatuzingua hapa.
Unanionyesha kazi? Kuna maisha magumu.
We.
Nikasiwe.
Vipi?
Sana.
Kazi inaendelea.
Sitaki ningasiwe.
Mbona hivyo? Si unisikilize kwanza.
Ni aje msela. Mbona unanipenda? Nikishalewa sitaki nigasiwe.
Mimi kuna kitu nakuja kuambia, nisikilize.
Ni aje msela? Kwani niko kazini bwana.
Tunachapa kazi.
Uko kazini vipi? Kwani kazi haiwezi fanyika? Yaani ufanye kazi.
Ya kazi sio kuja kuongea.
Kwetu mbona kuna hela, achana na hiyo kazi.
Wengine hapa tunaenda kwa muda.
Kwetu kuna hela. Mimi yani tu mimi nachokuomba.
Ongeze mangazi baadaye.
Ninataka unioe.
Unajua hiyo hela ambayo iko kwenu ni ya familia yenu, sio ya kwangu. Mimi lazima nipambane, mimi ni mwanaume nitafute pesa ambayo itakayokuja kutunza familia yangu.
Si unajua mimi nakupenda, lakini kwa sababu unafanya hivyo.
Bwana sikiza nikwambie kwanza kitu kimoja. Mimi wewe sikutaki. Kwambie mimi wewe sikutaki. Sawa. Hilo kwa hiyo kijua. Na mimi sikupendi wewe. Mimi nampenda Rehema.
Kwani mimi nina kasoro gani?
Wewe utajijua wewe mwenyewe kama una kasoro, kama una kasoro. Mimi hiyo hainihusu.
Mbona sasa mimi nakupenda unanitesa? Yaani nimeshakwambia kwa nini unanitesa mwenzako?
Mimi nishakwambia.
Mimi nina kasoro gani? Eh? Yaani nimeshakwambia mara nyingi nakupenda, nakupenda.
Kodi ya ajabu sema.
Na nataka unioe, nataka unioe. Mimi nina kicha mimi. Ndio nina kicha kwa mapenzi yako.
Mimi nishakwambia. Mimi ninampenda Rehema, sikupendi wewe. Na kama nitahitaji kuoa, nitamuoa Rehema, sio wewe hapa. Kwa nini unaendelea kuniforce kitu ambacho mimi sitaki bwana?
Nakupenda sasa ndo maana.
Faster basi.
Na mimi nishakwambia bwana, mimi sikupendi.
Faster faster.
Dakika mbili tu.
Ah, masho mimi naendelea. Alafu kitu kingine nikwambie, kama huna lingine ambalo limekuleta hapa, naomba uniache niendelee na kazi zangu, maana hapo unanipotezea muda.
Mimi kilichonileta ni hicho tu nikwambie, yaani mimi nakupenda. Mara nyingi nimeshakwambia nakupenda. Kwani yaani unanitesa unanitesa kwa sababu tu ya Rehema, Rehema, Rehema. Rehema kitu gani?
Sikia. Mapenzi ni hisia, sio tamaa. Toka hapo.
Yaani unanifukuza kama mbwa.
Toka! Mimi nishakwambia toka. Unakuja unanipotezea muda tu. Nidhani tu unakuja kuniambia mambo ya maana, kumbe unakuja kuniambia upuzi. Toka kwenda.
Mimi nakwambia utanikumbuka,
Toka kwenda. Nikukumbuke wewe ni Yesu. Nenda huko. Ah.
lakini unajua mimi nakupenda.
Ah. Sijui nakupenda, sijui nini. Ah.
Ado.
Oi.
Mwanangu vipi mbona mtoto pesa imezidi?
Fresh mwanangu.
Mwanamkomoa dada namna hiyo mwanangu. Mwanamkomoa dada kama hivyo sio sawa. Baadaye utakuja kumkumbuka mwanangu.
Nimkumbuke yeye ni Yesu. Sisi tunamkumbuka Yesu aliye.
Mwambia kwa upole, sio kumfukuza kama umbwa kana namna hiyo.
Ah, nimemfukuza basi. Kama unajinyonga nenda ukajinyonge, kama umeumia nenda ukajinyonge.
Basi sio vizuri, unaona?
Bwana sasa nikwambie, mapenzi hayachagui. Kama wewe umempenda basi mfuate. Mimi nina mtu mwingine ambaye nimpendaye.
Maana siku hizi unajibiana namna hiyo. Mimi nakuonyesha kazi hapa.
Unanionyesha kazi. Umenionyesha kwa sababu tu huwezi kuifanya wewe mwenyewe.
Nasikia baba.
Mwenyewe tu muda wa kuongea naye, baadaye anaanza kujibu maneno ya kashi.
Ah, sasa mnataka
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Hapo ni sawa mwanangu.
Hapo kitu kingine usije wanakufuata hapa. Hapa ni kwenye kazi.
hiyo ni mikosi tu mnaniletea.
Wewe endelea kazi ila tu dunia.
Vizuri bwana, mbona ni vibaya vibaya wewe nifuatilia nini wewe? Au nikupige kwanza?
Mama, niko na kuosha vizuri.
Naviona vile sasa hivi ni vizuri sasa. Unaniumiza bwana. Shika vizuri hapo bwana. Angalia mtoto wangu. Niacheni kuangalia mtoto wangu. Sasa mimi mbona wewe una
Dada, sikia.
Kuna nini?
Yaani kuna nani Neema ameingia ndani amekasirika.
Kuna nini?
Sijui na mimi. Nimeona hivi.
Wanaanza sasa. Labda ametemwa hapo. Shauri yake sasa mimi. Mimi ani wanajiji, mimi ananihusu.
Sawa. Yaani sijui kama yani watafanya nini. Yaani wako na lia lia tu.
Naweza kusikia woga.
Woga gani dada yangu?
Sasa hajauliza sababu. Shikamoo.
Mama, kuna nini?
Mimi sio mama.
Japokuwa hata kama soli mama, sijajua kitu ambacho kimetokea.
Mimi sio mama yako, kafuate mama yako kaburini. Tena mara mwisho uondoke, futike na kule. Sitaki kukuona tena hapa. Mimi mnanikera sana kabisa. Kwa sasa hivi mifutika, sitaki kukuona hapa. Futika.
So mimi sijajua kilichotokea. Kwani nimeamua kuniloanisha sasa hivi? Naomba msamaha, sina pa kwenda mama. Sina. Mama sorry, sina pa kwenda.
Niachie. Sitaki, niachie. Mimi nimekwambia hivi, futika, sitaki kuona sura yako.
Mama nisamehe basi.
Wala kazi. Hausikii? Nakwambia nenda wewe. Futika.
Mama sorry mama.
Futika nakwambia wewe.
Mama sorry.
Nakwambia wewe. Nenda wewe.
Mama sina.
Futika. Nenda wewe.
Mama. Mama nisamehe mama.
Nenda huko. Nenda. Nakwambia leo hauli.
Mama nisamehe mama.
Nakwambia leo hakuna chakula, eti nakula wewe.
Nisamehe mama, so mimi nimeamua kumwacha mama.
Nimekataa, leo hauli.
Nimeamua mama.
Nakwambia hivi usinishike.
Mama, sorry.
Nimekwambia hivi leo hakuna kula.
Mama, sorry.
Nimekwambia hivi nenda kaoshe vyombo. Umesikia au usikii?
Nimesikia.
Ah, nenda kaoshe vyombo sasa.
Kwa kijana ningekuwa nacheza cheza huu muziki unaua, unaumiza vijana wa siku hizi. Na wewe mbona umekuja kasikasi? Unataka kuniambia nini?
Wala watoto mimi washanikera sana mimi sikibao.
Wamekukera keraje na wewe mama?
Mimi nimekwambia hivyo hivyo. Mimi sasa hatua nini?
Basi mke wangu leta kiti kwanza tuongee.
Acha nilete.
Kaa tuongee hapa. Wanawake wa saa hizi mnasumbua sumbua. Wanawake wa siku hizi watoto wanakukera keraje wewe? Njoo kae na mimi hapa. Tatizo ni nini mke wangu?
Wale watoto.
Tatizo imekuwa nini?
Mimi nimekwambia lile nini nimekwambia lile mimi sirudi tena.
Sasa wewe wale watoto wote ni wa kwangu. Kuna wale wawili uliowakuta na yule mwingine tumezaa na wewe. Sasa wamekukeraje? Naomba unambie chanzo ni nini? Unajua mke wangu, sisi huwa tunatakiwa tutulize watoto, tuwakalishe, tuzungumze nao, watuambie shida, walipigana.
Mimi nimekwambia hivi, mimi wale watoto kabisa siwataki tena macho yangu.
Mke wangu, tulia, nitajua jinsi ya kufanya wale watoto. Hata mimi pia kuwalea wale nimewalea wamekuwa wazima, lakini wako vile vile. Tulia, nitaangalia jinsi ya kufanya kuliko nikuache wewe, bora niache wale watoto. Nimewalea kama watoto wa ndugu yangu. Basi mke wangu.
Acha kunungunika sana, mimi nitajua cha kufanya wale watoto. Itabidi nijue nini nitawafanya, nitawafukuza sana. Watatoka, nitawafukuza kabisa. Sio nivunje mji wangu sababu ya wale watoto. Niandalie chai.
Tabasamu lako
Lina nini?
ni kama mshumaa gizani kweli.
Kweli?
Na hivi siwezi kuishi bila wewe Aisha.
Ila baby, japokuwa hivi vyote vipo, hawajanipa mapenzi kweli?
Mimi sijakupa mapenzi.
Aya, nifurahishe.
Nifurahishe, nikukufurahishe kwa lipi labda nikuimbie.
Ndiyo, kanyimbo kazuri.
Sio unapenda kuimbiwa bwana, kila siku nikuimbie, kila siku nikuimbie. Na wewe niimbie basi.
Hivyo wewe haupendi kula kweli?
Mimi napenda kula.
Aya, niimbie sasa.
Kiacha kukuimbia, utakuwa ni mpumbavu.
Niimbie? Poa.
Lazima nikuimbie.
Naisubiri mimi.
Nianze nikuimbie nyimbo gani labda?
Jana naona kama inanifaa.
Nianze kukuimbia.
Ndiyo.
Siku nyingine tulivu, macho yangu yatazama mboni zako, huku nikitafakari safari tuliyopita. Sina mwingine believe, kwenye moyo uko peke yako. Jalali atujalie safari tuwezi fika, najua umenivumilia, najua nimekuvumilia, unajua tofauti zetu, mapungufu yetu yamefanya penzi kukoma, toka na kutumia barua ukuzawadi ya maua, ukaribu wetu, mapenzi yetu yamegeuka chozi la furaha, tunza kama mboni ya jicho langu, milele uwe ubavu wangu, nakupatia moyo wangu, wewe ni wa kutengeneza furaha yangu, unatembea na roho yangu, sije kuniacha peke yangu wewe. Kija kuniacha peke yangu, wenzako watakuja kuniua, watakuja kunizika haki ya Mungu.
Asante baby. Nani? Umenifurahisha. Hivi baby, saa ngapi?
Sasa saa 11 na dakika 45.
Leo ni vizuri.
Mbona unaenda hivi hivi kuliko na
Hamna kitu.
mbona unaondoka haraka haraka hivi? Utaniwaua, bi utaniwaua.
Odi.
Nani?
Mimi hapa.
Nani?
Lopa.
Wewe ndio unagonga gonga mlango kama unataka kubomoa. Unajua banda la tajiri hilo bana. Karibu.
Si unajua jua kali.
Sukuma mlango uko wazi.
Oh.
Karibu mpaka ndani.
Ya.
Karibu kijana wangu.
Ukumbe uko hapa.
Karibu kijana. Kumbe upo. Karibu kijana.
Eh?
Karibu baba.
Mambo mengine?
Unajua nimekusubiria kwa hamu kwa muda mrefu. Mambo yako fresh.
Si unajua mimi ukiniagiza kitu naleta.
Na huyu nani?
Huyu ndio kijana yule.
Una macho makali. Nimekuona nikataka kukukimbia mwenzio.
Unaona?
Karibu tukae. Tunakaa kwenye mkeka hapa.
Hamna shida.
Karibu kwenye mkeka.
Mzee.
Karibu vijana wangu.
Kwa hiyo mambo mengine.
Nashukuru Mungu kuwa nipo. Tu nimekusubiri muda mrefu tangu kipindi kile.
Huyu sasa ndio kijana.
Namuona.
Yule niliagiza akufanyie mambo yako, sijui mnapanganaje sasa.
Bwana mkubwa, unaweza kijana wangu?
Kazi ndogo tu.
Hapa ndipo kwa mzee Baganga unayemjua. Ukifika yani umefika kweli.
Huyu sasa, huyu unajua anaweza kwa sababu
Unaweza, anaonekana usoni.
Ndio maana mtaa wetu unaitwa mtaa wa mazombi.
Au sio? Si ndo hapa?
Kijana machi mwenyewe.
Ndo hapo yani ndo nimekiona umekuja na sura tata imekomaa kweli.
tunaona hata nani nywele zake zina
Na nywele zilivyo. Sasa bwana karibu. Hapa kuna mission fulani.
Kwa sababu hapa ninavyoishi sina imani na sina amani na mke wangu humu ndani.
Una imani kipi? Sawa.
Kila muda tunakalia ugomvi kwenye mji wangu. Sasa bwana, promise nataka nikupe. Nadhani utaiweza kabisa kama uko makini.
Mimi niko makini kabisa.
Nitakupa kile unachokitaka. Unajua mimi mzee sina matatizo hapa. Mwenzio na jana ameshakwambia. Hapa kuna mabinti watatu.
Watatu.
Kuna binti wangu na kuna mabinti wa bwana mkubwa. Nimebaki ninawalea. Lakini humu wananisumbua, wananivunja akili sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka unifanyie permission. Kama utabaka, kama utatongoza, kama utachukua, kama utaua, utapeleka huko huko.
Ni mimi.
Kusudi wanitokee hapa, si wataki kabisa.
Sawa.
Yaani wameshanifika kwenye koromeo.
Hiyo kazi ni ndogo na mimi nakuhakikishia hiyo kazi nitaifanya, maana na wenzangu tu nitawataarifu, tafanya kazi uliyotuagiza.
Ndio hapo nakukubali.
Kwani binti anaitwa nani?
Mmoja anaitwa Rehema, mwingine anaitwa Rahma.
Sawa.
Ni wawili. Kuna mmoja ni mfupi mfupi hivi, anatuma upele upele usoni. Mwingine ni mrefu kidogo mwembamba, ana mwanya. Na jana ukimwona utajiambia. Kuna mwingine wa rangi, yule ndiye mwanangu kabisa. Watu macho ya goroli.
Sawa.
Ukimwona yule usigusi.
Mzee na wewe.
Sawa, hamna shida. Hiyo kazi hiyo kwangu ni kama kazi ya sisi ndo.
Yangu. Yaani wewe fanya kazi.
Acha kwanza niwafuate wenzangu huko.
Haina shida, wewe maliza kazi.
Niwaambie
Ngoja basi niwafungulie mlango. Huko ndo kwenyewe.
Eh bwana mzee.
sisi ndo watoto wa sinagogi.
Yes.
Sasa huyu ndo kijana sasa.
Kijana wangu nakukubali. Nimekukubali. Ulichoniambia nimekielewa.
Tena mimi siwezi kukuangusha.
Basi kama utatembea na utakuwa unaonyesha nao.
Redio imeisha moto, peleka ndani.
Kweli kweli. Sasa baba,
Ndio.
mimi naona tu kidogo ni sawa, nimekosa cha kufanya na yaani muda si mrefu nataka niende kuwini.
Sawa. Chukua manati yako.
Ila ngoja nijaribu niangalie kama itapiga yani leo. Ah, vizuri sana.
Haya. Njia njema. Mwende mkifaulu na mimi nionyeshe umeua ndege yupi.
Sasa baba, mbona hutumii pombe?
Pombe niko natumia mwanangu, hamna shida.
Tumia hizo ndo za wazee.
Na sisi tukipata utu tunapata system kichwani.
Ah, na wewe baba, siku zote unapiga story.
Ndio kawaida yetu ya wazee. Kupiga stori na watoto inakuwa kawaida vizuri.
Ya hapana. Ah, na hii mara tangu nimeshamaliza kuitengeneza.
Haya.
Yaani hapa leo tutakimbia na ndege.
Safari njema, safari njema. Kumbe kali.
Baba nasikia hata nimeanza kusikia hata
Mzee Matayo. Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibuni. Karibuni. Habari za leo?
Namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Karibu.
Asante.
Ndio. Mmetokea wapi vijana? Mbona mmevaa vizuri kama wazungu?
Unajua mzee ni kawaida.
Ndio. Karibuni, lakini mimi nawashangaa, sijaelewa.
Ah, hutujui.
Mzee Maganda. Mimi ndo Yusufu Onesmo.
Ah, karibuni.
Asante sana, asante sana mzee wetu.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Ndio. Tunashukuru sana mzee.
Ndio. Vizuri sana.
Mambo mengine mnasemaje hapo mzee wangu?
Jamani, tunamshukuru Mungu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Tushafika.
Karibuni kakiti. Mmenikuta na onja onja kidogo.
Haina shida mzee wangu.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Mmenikuta na onja onja kidogo. Sijui na nyinyi kama mnagusa, sijui kama hamgusi.
Asante.
Karibu sana vijana. Nilikuwa sidhani kama mlipotea, lakini leo mlipatikana. Karibu sana.
Hapana, hatukupotea.
Sasa baba, mbona mimi sijawajua?
Ndio.
Wanani?
Watoto wa ndugu yangu.
Ya, huyu alikuwa bado mtoto ndio maana.
Wewe ulikuwa mchanga. Hao walivyoondoka, wewe ulikuwa hujakuwa, ulikuwa mtoto mdogo. Angalia huyu, si mna sura moja? Si mnafanana huyu?
Ni kweli.
Karibu sana. Ulishawasalimia?
Tumesalimiana.
Sawa.
Baby mimi nawe forever. Oya! Mwanangu, utaanguka bure.
Oi! Acha tu.
Niaje? Unafanyaje huko? Au kuna kitu umeficha mwanangu?
Hamna.
Wewe nakujua.
Bwana weka nyasi tu.
Niambie.
Safi basi waje.
Ya, salama.
Hivi viti vyetu bwana.
Wewe nakujua.
Tukae kwanza tu.
Mwanangu, natoka nyumbani hapa nimechoka kinoma. Naona?
Wewe unashoka ulikuwa unafanya nini?
Si unajua jana nilikuwa kulima. Mwanangu jembe. Maisha ya kijijini.
Siku hizi unalima?
Acha wewe ni ngumu yani.
Ni vizuri. Ni vizuri kulima.
Sasa mwanangu unasemaje si?
Sisi hapa nyumbani tunamshukuru Mungu kweli.
Vipi kuhusu nani wewe na Neema? Maisha yenu inaendeleaje?
Sasa bwana na wewe kila siku Neema, kila siku Neema. Inafikia kipindi inanikera bwana.
Inakukera kiaje?
Na bifu na mimi Kila siku kija hapa Neema.
Mwanangu mimi sina bifu. Ila tu mimi mwanangu napenda kukushauri sana. Tena nakupenda kukushauri, wewe ni rafiki yangu. Siku nakwambia Rehema hakupendi. Pendana na Neema. Yaani Neema kila kitu ambacho utakachokitaka, yani kwako utapata. Ila nashangaa unamng'ang'ania ule demu.
Acha maongeo yako bwana. Wewe unajua ni jinsi gani Rehema anavyonipenda mimi?
Sawa. Ila mimi napenda kukushauri, hakupendi.
Mimi ndo najua kwamba ananipenda. Sasa wewe unawezaje kujua kwamba anipenda wakati mimi ndo mpenzi wako? Mimi ndo najua kwamba ananipenda. Wewe huwezi ukajua.
Unajua ndugu yangu mimi nakushauri kitu. Yeye anajisifu eti na mpenzi, mapenzi yenu. Haya ni mapenzi ya 70 na hii na 2.
Hata wewe mapenzi ya 92 mimi na yule tushafanya hivi. Hakuna kuachana.
Ila ndugu yangu napenda kushauri sana.
Wewe ushauri wako nishauchoka bwana.
Kweli.
Yaani kuliko unishauri bwana.
Ushachoka.
Fanya haraka haraka umuoe, wengine wasije wakampeleka, unanishauri nimwache.
Ndugu yangu mimi, yaani kuna kitu kingine ambacho mimi napenda kushauri ila wewe hunisikilizi sana. Mimi acha tu nisepe kwa sababu nini nikiwa nakushauri pendi kunisikia.
Haya wewe nenda tu kama ndio ile ambalo ilikuwa nimekuleta. Hapo umefeli ya Mungu.
Ila tu sio ila mwanangu hilo tena.
Hapo umefeli haki ya Mungu. Mimi na yeye hatuwezi tukaachana.
Hata kuja kusalimia ndo unaanza eti hilo tu.
Hamna. Wewe tazama mwanangu.
Acha nisepe. Ila tu siku moja utakuja kunikumbuka.
Haya nenda nenda.
Kweli? Mimi sikufichi.
Wewe tu unisaidie mchango wa kuoa. Nimlete mapema.
Nani? Amwambie baba yako ndo atajua.
Hao ni matusi bwana.
Kijijini pamebadilika sana mzee wangu.
Pameisha badilika kila kunako kucha.
Ni kweli kweli.
Lakini nanyi leo mmekuja mmevaa kitauni.
Hapana mzee wangu, ni vya kawaida sana.
Ndio.
Sasa mzee wangu, kitu ambacho kilikuwa kimetuleta hapa na kimesababisha turudi.
Sawa.
Unajua kuwa madada zetu wamebaki hapa na mashamba ya baba bado yako hapa, na kama sheria ya nchi inavyosema, mtoto akiwa na miaka 18 kama ni mtoto wa familia na baba yake anafariki, au wazazi wake wanafariki, ana haki ya kumiliki mali za baba yake. Kwa hiyo tukaona hatuwezi tukaacha familia pia na mali, na njia ambayo tuko nayo ni wewe wa kutusaidia na kutuelekeza, kwa sababu sisi tushapasahau, ila tunajua kwa wewe ulikuwa rafiki sana na baba na unatujua. Tunaomba msaada wako.
Msaada wangu, muvae nguo za kijijini. Tunapofika kule watu wasiwashakie kwamba kuwa nyinyi mmetokea wapi, kwa sababu hata mimi hapa nilianza kuwashangaa.
Na mara mzee wangu inaonekana hapa kijijini wana kijiji sio wazuri sana.
Sio wazuri. Kwani baba yenu kufariki, si tulibakia na mkiwa. Kwa hiyo badilisheni nguo za kijijini, alafu twende kwa mwenyekiti.
Haina shida. Ya, haina shida mzee wangu.
Isa, Isa, vyuka harakeye, ngo ndagutume nyaruka.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Ndio kuamka.
Sasa hivi nilikuwa najisikia tu mchoko.
Na unapenda usingizi.
Kawaletee nguo ndani, hawa niwapeleke kwa mwenyekiti, wabadilishe mavazi.
Ubadilishe mavazi.
Da, kijiji chenyewe sisi wenyewe tulikuwa tumepotea. Tunajiuliza hapa tutaingilia wapi?
Pole sana, pole sana, pole sana, mmeshafika.
Asante mzee wetu.
Sasa nguo hizi hapa sijui kila mtu atajichagulia yenye kumwendea.
Wape.
Sasa twende kule tu ndani kama ni kubadilisha mbadilishe.
Yamekataa kuiva. Migomba ya ndizi nayo hapa haikomai. Sasa leo watoto wangu watakula nini? Ona ndizi hazijakomaa. Si tatizo. Wanangu, itakuwa shida kabisa. Itakuwa shida leo. Migomba ya ndizi ndio hivyo tena. Wainayo hayakomai. Watoto wangu nao mwisho watapatwa na njaa, na mimi sina hela ya kuwapeleka hotelini.
Unaona sasa umependeza.
Sasa tukaenda.
Ndiyo, tuondoke
Sasa baba tutaenda wote?
kachimbe viazi kwenye matuta kule, tukute nimevipika, ndugu zako wafike huko.
Sawa sawa baba.
Haya.
Da.
La, nimesahau niletee kale kachupa.
Mzee wetu naye. Au basi tuendelee.
Odi.
Karibu.
Wenyewe mpo?
Tupo, ingia. Karibu.
Asante sana. Mama, shikamoo.
Mara pao jambo.
Sijambo.
Tupo.
Asante. Za hapa nyumbani.
Nzuri.
Asante.
Tupo.
Asante sana. Za hapa nyumbani.
Nzuri.
Sasa nimekaribia.
Nimekwambia hivi kasha kiuni kwa. Kachukue kuni kasenye kuni kule. Zidi pate chakula cha mupike chakula futu.
Kuna mbaya mama.
Acha tutie neno. Mimi nataka nitoke kwanza.
Haina shida.
Neema! Neema!
Be mama.
Njoo angalie huyu mtu.
Nakuja.
Fanya haraka sasa.
Oh, vipi?
Mm.
Habari za huko?
Salama tu. Salama, tunamshukuru Mungu.
Ulikuwa kuja kuniangalia?
Mimi nilikuwa nimekuja kumwangalia Rehema.
Ulikuwa kuja kumwangalia Rehema. Na wakati tulikubaliana utakuja kuniona mimi.
Mimi nilikuwa nimekuja kumwangalia Rehema kama yupo na usiniletea hapa.
Hapana. Wewe Rehema, Rehema. Rehema wa nini sasa wakati mimi nipo? Unajua mimi nakupenda sana, unajua hivyo.
Mwenyewe unajua nampenda Rehema. Kwa hiyo kama hayupo mbaki salama.
Rehema wa nini na mimi nipo? Kwani unaenda wapi sasa? Sasa unaenda afu mimi unaniacha na nani? Rehema wa nini?
Mimi kwanza naomba uniachie naenda nyumbani. Kama Rehema hayupo na wewe unajua kwamba mimi nampenda Rehema. Kwa hiyo kama hayupo na wakati ndio alikuwa amenileta hapa, siwezi nikaendelea kukaa.
Sasa mbona mimi nakupenda?
Hata kama unanipenda fresh tu.
Usinifanyie hivyo.
Sasa mimi naenda nyumbani kama hayupo.
Hapana, baki.
Mimi mwenyewe siwezi nikabaki hapa na wakati kilichonileta sijakiona. Kwa hiyo kama hayupo mimi nataka ni
Mimi nakupenda wewe, hapana, achana na Rehema. Rehema wa nini?
na mimi
Rehema mwenyewe yani ule kwanza ni mchepuko nini? Ana wavulana wengi, mimi nakupenda wewe.
hata awe na wavulana wengi mimi moyo wangu shampenda. Kwa hiyo mimi siwezi nikapendana na wewe na wakati napendana na Rehema.
Sasa mbona mimi unanitesa hivi mwenzako?
Basi mbaki salama. Bye, mimi naenda.
Sio ati nibaki mwenyewe. Mimi nakupenda, mimi nakupenda.
Sawa, mbaki salama.
Imekuwaje mtoto wangu?
Imekuwaje mama? Ameenda sasa. Eti namtaka Rehema, namtaka Rehema. Sasa mimi nitafanyaje mamangu?
Mwachane naye utapata mwingine.
Hapana mama, mimi nampenda, huwezi niambia hivyo mamangu.
Sasa ufanye nini mtoto wangu?
Sasa mimi nitafanya nini mama? Mimi nampenda, mimi nampenda mama.
Sasa bwana ndugu yangu, haya ndo mazingira yetu kweli haya.
Da, unajua Isa, kitu kimoja nikwambie.
Eh?
Mimi nilikuwa nimezoea kule kwetu.
Kweli.
Unapiga misele, unaangalia mademu au sio? Unajua zangu.
Na mjina isei.
Nisipopata mademu raha sipati.
Nakwambia yani mazingira yetu ndo haya na hiki kijiji kina mademu.
Eti. Sasa hao mademu sasa ndo nahitaji mwana. Alafu wewe ndo wakunifanyia mchongo. Niangalie mademu wazuri wazuri ambao nawajua mwanangu.
Ah, bwana mkubwa.
Ah.
Bwana mkubwa usijali na hii njia. Yeye mademu anapendaga kupita pita wakienda sokoni.
Nje hapo. Oh, sasa hapa sasa ndo nataka ni mwanangu.
Si unaona kichencheda. Kichencheda kile pale.
Mwanangu ngoja niende kumshtua.
Umshitue.
Unajua zangu mwanangu
Wewe nenda.
Samani dada. Dada samani. Sasa hizi. Oh, mimi kwa majina naitwa Isa. Mwenzangu naitwa nani?
Lauma.
Rahma. Da, jina zuri sana. Ah, unajua dada, bila kupotezea muda, nilipokuona tangu pale moyo wangu umeshtuka. Nikasema sasa hivi huyu mtu mimi ndo naenda kukutana naye? Nilikuona kama malaika kweli. Kiufupi wewe ni mzuri. You are so beautiful, you know. Yeah. Kiufupi nimetokea kukupenda. Yeah, ningependa uwe mpenzi wangu. Kiufupi nimetokea kukupenda. Hakika umekuwa mwanamke wa kwanza ambaye umefanikiwa kuteka nafasi kubwa ya moyo wangu. Sijui sasa unaniambiaje mwenzangu?
Mama yangu amenituma, kuna vitu napelekewa kwa fundi.
Oh, hiyo haiwezi kawa shida, ila tu jitahidi unipe jibu ili na mimi nifurahi.
Jibu nitakupa siku nyingine.
Ila isingekuwa nani tatizo kwenda huko. Ila ningeomba jibu langu tu afu uendelee.
Jibu nitakupa baadaye.
Ah, baadaye tena. Ah, usijali dadangu.
Haya.
Mimi naomba jibu tu.
Haya, mimi nitakupashia jibu.
Kwa hiyo tutaonana tena siku gani?
Jumapili hapa hapa.
Eti. Ya, asante sana.
Sawa.
Usiniangushe.
Sawa.
Bwana mkubwa.
Oyo.
Imekuwaje?
Kama
Kabisa bwana.
Demu mzuri mwanangu.
I say.
Nimeshangaa. Kweli nimekubali kile ulichosema, kweli hapa kuna mademu.
Kuna mademu kibao.
Sasa sikiliza.
Yaani hii njia hii ya kutoka pale sokoni.
Sikiliza sasa ni hivi. Ni Jumapili mwanangu amenipa appointment. Hapa hapa saa 8.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Jamani tunauza mchicha. Mchicha. Jamani tunauza mchicha 100 100. 100 100 mchicha. Jamani nunueni mchicha 100 100. Mama angalia mchicha 100 100. Jamani hamnunui? Jamani mchicha. Sisahau kula. Jamani mchicha, mchicha 100 100 jamani njoo mnunue. Dada vipi? Angalia mchicha 100 100. Na nyinyi bana. Mama vipi? Msosi bana leo tule. Awangalii. Vipi? Niambie kama ni nini tunakopa tu ina mbaya. Kweli? Kwa nini hamnunui? Vipi dada angalia.
Jamani, hakuna hela jamani.
Japo hakuna hela tunakopa tu. Jamani mchicha msisahau kula. Jamani mchicha 100 100 jamani msisahau kula mchicha. 100 100 jamani mchicha.
Oh, njoo. Sinagogi nchi isiyojulikana, mtaa wa Mazombi, sheria kweli hii, sheria mtaa huu hatulingishi wanawake, tunawachapa fimbo ya Musa.
Haya. Jamani, sikilizeni sasa. Oya. Nyewe mna mambo yenu siyaelewi.
Oh, vipi baba?
Ila dili, unajua dili mwanangu.
Dili yenyewe tunaijua.
Sasa kuvuta vuta hivyo ndo nini? Akija
Yaani hapa ndo tunaingiza stumu. Yule Martini yuko wapi babu? Mbona amechelewa kufika? Na nimemuona.
ndio huyu.
Leo msisahau kula mchicha.
Oh, njoo njoo njoo.
Jamani mchicha.
Chura lenyewe hilo.
100 100 jamani mchicha.
Rudi huku.
Nani kichula jiangalia jinsi ulivyo bana.
Mimi ndo mateke hei sanaki kudadeki.
Chakuzingua.
Oa, kamchezeshe hapo. Kamchezeshe ile nyanyiko.
Karibu angalia 100 100 jamani.
Nyanyiko shilingi ngapi nyanyiko?
100 100.
Nyanyiko 100 100.
Ndio.
Oa.
Vipi? Angalia. Jamani angalia mchicha.
Unajua dili yenyewe? Lile yenyewe. Sasa we na mchicha nianze lipi?
Mimi siuzishi kwa sababu mimi nauza mchicha. Aya angalia vipi? 100 100.
Fresh tu.
Unauza mchicha? Sawa.
Oa.
Vipi sasa? Kuna nini? Kuna nini? Bana, nishaongea.
Oa.
Kuna nini?
Njoo huku huku dade.
Niachie.
Tulia wewe, tulia.
Mama. Niachie.
Oa, kimbiza huyo.